Tunapozungumzia maisha na uhai, tunazungumzia afya. Tunapozungumzia kazi, mtaji mkubwa ni afya. Tunapozungumzia biashara, msingi muhimu ni afya. Na yote tuyafanyayo yanategemea afya njema.
Mwili kama mwili una protini yake, unavunja seli kila siku. Kwa hiyo kunakuwa na creatinine ambayo inatolewa ndani ya mwili. Na creatinine ni end product ya protini. Kwa sisi tunachofanya, ile diet ya mgonjwa inatakiwa ipunguze, tunasema exogenous protein, protini ya nje.
Maradhi ni sehemu kubwa sana ya ulimwengu wetu, kwa sababu hawa bakteria na virus wameumbwa kukaa na sisi, na katika miili yetu kuna wengine wazuri wanatusaidia, lakini wale wabaya lazima mwili utafute njia ya kuwaondoa.
Kwa kasi hii na juhudi zinazofanyika katika kipindi kifupi kijacho, kutakuwa na mabadiliko makubwa sana ya huduma za afya ZANZIBAR. Uchumi wa bluu utafuatana na afya za Wazanzibari. Wazanzibari wakiwa na afya bora, afya nzuri, na uchumi wa bluu utakuwa kwa haraka zaidi.
Kwa kuzingatia hilo, AlfatahTV Online inakuletea wataalamu mbalimbali wa masuala ya afya na tiba katika kipindi cha Tiba na Siha kila siku za Alhamis saa 11 kamili jioni. Usikose. AlfatahTV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum mtazamaji wa AlFatah TV. Karibu katika kipindi chetu cha Tiba na Siha ambacho kitakuwa kinakujia kila siku ya Alhamis. Na leo studioni kwetu tumetembelewa na mtaalamu wa afya kutoka katika kituo cha Pure Hijama kilichopo Temeke Mwembe Yanga jijini Dar es Salaam. Na kwa siku ya leo tutajifunza tiba hii ya hijama. Kwanza kabisa tutataka tujue nini maana ya hijama na mambo mengi yanayohusiana na tiba ya hijama. Karibu sana mtaalamu Sara Nasoro.
Shukran sana.
Jisikie upo nyumbani.
Shukran.
Moja kwa moja tuanze katika hii tiba ya hijama. Kwanza tunaweza tukasema kwamba watu huwa wanasikia tiba ya hijama, tiba ya hijama. Wengine huenda huwa wanajua, lakini wengine huwa hawajui. Tujuze basi kwamba nini maana ya tiba ya hijama?
Hijama ni tiba ya kutoa damu chafu mwilini kupitia kwenye ngozi. Na tiba hii kwa sisi Waislamu ni sunna. Kwa hiyo ni moja ya tiba ya sunna labda kwa maana, lakini inatokana na neno la Kiarabu. Hii maana ya hijama maana yake ni kuvuta na kurudisha kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo maana halisi ni kutoa damu chafu mwilini kupitia kwenye ngozi, lakini maana yake la neno la Kiarabu ni kuvuta na kurudisha kwenye hali yake ya kawaida.
Historia ya hijama ipoje? Yani hijama ilianzia wapi ama hijama ilikujaje kujaje?
Kwa historia ya hijama ni kwamba kuna historia mbili. Kuna historia ya Kiislamu na kuna historia ambayo ni general. Kwa general ni kwamba hijama ilikuwa ikitumika miaka ya zamani kwa mataifa kama ya Egypt, wa China walikuwa wanatumia, Wahindi, wa Europe walikuwa wanafanya hijama. Lakini sio hijama ambayo sisi tunaifanya sasa hivi. Hii inaitwa cupping therapy, ndio ambayo walikuwa wanafanya wao. Wanakuwa wanatumia vikombe ama mapembe ya wanyama, wanaweka wanakuvuta, lakini hawakati. Lakini sasa kwa historia ya hijama ni kwamba Mtume sallam alipokwenda safari yake Isra na Miraj, alienda kukabidhiwa kule ni sala, lakini kwa wakati ambao alikuwa anarudi, kila kundi la malaika walikuwa wakimuhusia kufanya hijama na umma wake. Kwa hiyo historia ya hijama inatokana kwenye safari ya Isra na Miraj.
Tiba hii inafanyikaje? Yani inafanyika kwa njia ipi au ni namna gani ambavyo inafanyika?
Kwa namna inayofanyika ni kwamba kuna vifaa hapa kama tunavyoviona. Kabla ya kufanyiwa mtu lazima ajifahamishe kwamba ana matatizo gani, anasumbuliwa labda na mgongo, anasumbuliwa na kichwa, ashaenda hospitali. History kama unavyokwenda hospitali unavyoelezea matatizo yako. Na tukishaona jambo ambalo liko ndani ya uwezo wetu, basi utakuwa unalala sehemu ambayo iko flat. Kuna vile vitanda vya massage, mtu anakuwa analala. Alafu kuna vifaa kama hivi tunaweza kutumia. Kwa hiyo namna inayofanywa ni kwamba kabla ya kufanyiwa hiyo hijama yenyewe direct, anaanza kufanyiwa massage. Anatumia hivi vifaa pamoja na mikono. Hivi vifaa vinaitwa therapy. Vinafanyika kwa ajili ya kufanyia massage Lakini pia vile vile tunatumia kushepia miili, wanatumia kupunguza nyama uzembe pamoja na vitambi. Kwa hiyo mtu anaanza kufanyiwa massage ambayo inasaidia sasa kumrelaxisha mwili wake. Mwingine anakuwa na tension, kwa hiyo inafanya mtu anapunguza tension, mwili una relax, unafanya damu inatembea vizuri, lakini pia vile vile inapunguza maumivu. Kwa hiyo ile hali ya kuona kwamba atakatwa, atatolewa damu, yani automatically inaondoka. Alafu kuna hivi vifaa, kuna hii wood therapy, hii wanaita massage gun ambayo mtu anatumia kwa ajili ya kufanya deep tissue massage. Alafu hivi sasa ndio vifaa ambavyo vinatumika. Zamani watu walikuwa wakitumia vikombe, walikuwa wakitumia vikombe vya moto, mapembe ya wanyama, lakini sasa hivi kuna hivi vikombe special ambavyo vinakuwa na size tofauti. Kwa hiyo hivi vinawekwa kwenye sehemu ya mwili ambayo inawekewa, halafu kuna hii pump yake. Yani the fact ni kwamba zamani walikuwa wakiweka moto, walikuwa wakitaka kutengeneza vacuum, lakini inakuwa iko hivi. Kwa hiyo hii pump inakuwa ina pump kwenye sehemu ambayo mwili unafiti hii kikombe. Kwa hiyo ina pump alafu inatengeneza vacuum, mgandamizo wa hewa. Kwa hiyo ikishakusanya, inakusanya damu chafu, inavuta damu chafu juu. Alafu baadaye mtu anakuja anawekwa alama ndogo ndogo ambazo zinaweza kufanya ile damu ikatoka. Kwa hiyo
Kwa hiyo kinawekwa kikombe kwanza ama anakuwa anachanjwa ile sehemu ndipo kikombe kinawekwa ili damu ivutwe?
yani hapo kuna aina mbili zinazofanyika za hijama. Ile tuliyozungumza mwanzo ambayo watu wanafanya cupping therapy ndio inakuwa inafanyika. Kwa hiyo kabla ya kukata unavuta kwanza ili kukusanya damu ambayo inaitwa dry cupping, hijama kavu. Kwa hiyo ukishavuta, baada ya muda wa dakika 5 mpaka 7 inatolewa. Alafu unakuja unakatwa alama ndogo ndogo kufanya ile damu itoke, kinarudishwa tena kikombe. Kwa hiyo inapotoka ile damu ndio hapo hijama inakuwa imefanyika.
Na inachukua dakika ngapi labda kukaa ukishamchanja sasa? Inachukua dakika ngapi ndo ili ujue sasa ile damu chafu imeshaisha?
Dakika 5 hadi 7, kwa sababu na muda mwingine inaweza isifike, it depends na damu ya mtu inavyotoka, kwa sababu mwingine unakuta yuko healthy vizuri, anakunywa maji vizuri. Kwa hiyo ndani ya sekunde, yani hata pengine dakika isifike, unakuta kikombe kishajaa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye damu yake inatembea vizuri, unaweza usisubiri hata muda huo na damu ikaishatoka, lakini mwingine unakuta damu yake inatoka taratibu kutokana na kutokunywa maji vizuri ama na maradhi mengi, ametumia dawa za muda mrefu, damu inakuwa nzito. Kwa hiyo natakiwa tusubiri at least dakika 5 hadi 7 ili kuweza kufanya damu itoke.
Okay. Na sasa yani umesema kwamba mtu akiwa labda anasumbuliwa na maradhi ya kichwa, mgongo, ile hiyo tiba inafanyika eneo ambalo mtu anaumwa ama kuna maeneo maalum ambayo huwa inafanyika?
Anaweza kufanyiwa eneo ambalo anaumwa, kwa sababu kuna aina tatu za sehemu ambazo mtu anaweza kufanyiwa hijama. Kuna pointi zinakuwa ni za sunna, yani zimeelekezwa kutokana na Mtume sallam alivyofanya. Mtume sallam amefanya kichwani, amefanya shingoni, amefanya mgongoni, amefanya kiunoni pamoja na miguuni. Hizo ni pointi za sunna. Kwa hiyo unakuta mwingine anataka kufanya kama sunna, lakini kuna sehemu ambazo zina correspond na tatizo la mtu. Inawezekana unaumwa kichwa, lakini ukafanywa mguuni na ikaenda kwenye tatizo lako. Na kuna sehemu ambazo unaweza kufanyiwa pale pale unapoumwa, labda unaumwa mgongoni ukafanywa pale pale mgongoni. Kwa hiyo kuna aina tatu ambazo sehemu mtu anaweza kufanyiwa. Kuna sehemu za sunna, kuna sehemu ambayo inaelekea kwenye tatizo lake husika japokuwa sio pale, lakini pia kuna sehemu ambayo pale pale unapoumwa unaweza kufanyiwa.
Umetuelezea vifaa lakini tunaona kuna kama mafuta, sijui ni dawa, nazo hizi zinakuwa zinasaidia nini?
Yeah. Hii mafuta natumia kwa ajili ya kufanya masaji, lakini kabla ya kuapply mafuta kuna haya inakuwa ni maji ya ruqya. Quran tunaambiwa ni shifa. Kwa hiyo kabla ya kufanyiwa massage na mafuta tuna spray kwanza maji haya ya ruqya, alafu hii ni kwa ajili ya kufanyia massage. Mafuta haya yanakuwa yamechanganywa na mafuta mbalimbali, lakini pia yanakuwa yamesomewa. Alafu kuna hiyo spirit ambayo inatumika kwa ajili ya kumsafisha mtu eneo ambalo amefanyiwa hijama.
Haya, na labda Ni mtu wa aina gani ambaye anatakiwa kufanyiwa hijama na ni siku gani ambayo tiba hii ya hijama inatakiwa ifanyike?
Kwa mtu ambaye anatakiwa kufanya hijama, mtu yoyote, kwa sababu ukiangalia maisha sasa hivi tuna accumulate sumu nyingi sana. Watoto anaanza kutumia dawa, ni mdogo yani ukuta sana mwezi mmoja lakini anatumia dawa. Mtu mzima, kijana, mzee, wote wanaumwa. Kwa hiyo kwa umri haina umri, mtu yote anaweza akafanya. Lakini kuna condition katika huyo mtu, anaweza kawa mtu wa miaka 18 lakini ni mtu ambaye yuko dhoofu, labda ana matatizo ya muda mrefu ama tatizo lake limemshambulia kiasi kwamba hawezi hata kufanya lolote. Kwa hiyo tunaangalia condition ya mtu, lakini kwa umri mtu yote anaweza akafanya hijama, awe mdogo awe mkubwa, na kwa sababu pia ni swala la sunna, kwa hiyo haijawekwa kwamba sunna hii anaweza akaifanya mtu akiwa na umri gani. Kwa hiyo ni jambo ambalo anaweza akalifanya mtu yoyote, awe anaumwa ama haumwi, kwa sababu kwa namna ya kufanya mtu kuwa na afya njema lazima atoe sumu mwilini, na ni katika jambo ambalo tumelisahau. Mtu ana gari yake, akishafika mileage fulani anaenda anamwaga oil. Wewe unamwaga wapi oil? Hamna. Kwa hiyo lazima tuwe tuna utaratibu wa kufanya hilo jambo. Namna yoyote ni kwamba lazima utoe sumu mwilini. Zamani watu walikuwa wakitumia misahala, mtu anatumia dawa ya kuharisha, ama wanaita kwa jina la huko wanaita haluli, walikuwa wanaita haluli. Kwa hiyo watu wanatumia kila baada ya miezi mitatu, zamani watu walikuwa wanatumia, lakini kuna njia nyingine mtu anaweza akatumia ya kujifusha, lakini hii ndio best zaidi kwa sababu inatoa uchafu direct kwenye damu, na madaktari wanasema 70% ya maradhi yanatokana na damu chafu. Kwa hiyo unapotoa ile 70% ya maradhi, ina maana maradhi yanabakia kwa asilimia ndogo, na hata ukatumia dawa automatically utaona outcomes nzuri.
Kwenye hii tiba ya hijama, labda kuna inaruhusiwa kufanya mgonjwa wa aina yoyote, maana kuna watu wengine wana maradhi au wanasumbuliwa na maradhi ya muda mrefu, wengine kuna maradhi ambao wamezuiliwa kufanya tiba nyingine yoyote. Kwa mfano mgonjwa wa kisukari, kuna tiba nyingine amezuiliwa kufanya mpaka apate ushauri kutoka kwa daktari. Vipi kuhusu hijama? Je, inafanyika kwa mgonjwa yoyote?
Mgonjwa yoyote anaweza kufanya, lakini pia mgonjwa yoyote hawezi kupokelewa sisi kufanya. Kuna watu ambao wanaweza kuwapokea, sababu inategemea na mtu jinsi alivyo, hali yake. Kabla ya mgonjwa hajaja kwetu ama amekuja ofisini kwetu, lazima tumhoji kwamba mwingine anaweza akawa anamzungumzia ndugu yake, labda baba yangu yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Kwa hiyo kutokana na ile hali ya mgonjwa itadetermine sisi tunaweza kumfanyia kwa muda huo ama hatuwezi kumfanyia. Mtu wa sukari anaweza kufanya kwa sababu kati zake zinakuwa ni ndogo sana, yani ni ndogo, ndani ya siku 3 zimeshahili. Na subhanallah, yani ina ajabu yake hijama, ina ajabu yake tofauti na mtu kujikata kawaida unavyojikata. Ukijikata kawaida unakata mshipa wa damu, unatoa damu safi. Lakini ukishatengeneza ile vacuum alafu kaja kukata, inayotoka ni damu chafu tu. Yaani na ndani ya siku 3 unakuwa umehili. Kwa hiyo inategemea mtu anafanyia wapi hii tiba. Lakini kuna hali ambazo tukishamwona nazo mgonjwa labda yuko dhaifu sana, hatuwezi kumfanyia. Tunampa utaratibu ambao ataweza kufanya mpaka atakapokuja kuwa kidogo at least hali yake inaridhisha sisi kumfanyia hijama.
Tangu mmeanza kutoa tiba hii, mwitikio wa watu upoje?
Alhamdulillah, kwa sababu ni kitu ambacho tunaona ni kigeni kwa watu wengi, anayetizama labda anaweza akahisi ni jambo geni, lakini si jambo geni kwa sababu wazee zamani walikuwa wakitumia. Ndio hivyo walikuwa wanatumia na mapembe ama wanatumia na glasi, na unakuta mtu alikuwa anafanya hata kama au unakuta watu wengi wanaelezea kwamba mimi mamangu alikuwa anafanya lakini ilikuwa sifahamu. Walikuwa wafanyii sunna lakini ilikuwa tu anafanyia afya. Anasema damu chafu itakuwa nyingi. Kwa hiyo sio kitu kigeni. Kwa hiyo kadri tunavyozidi kuwafikishia watu ujumbe, wao sasa hivi wanapata kufahamu, na ni kitu ambacho sasa hivi kinafanyika sana duniani. Wachezaji wa mipira wanafanya, wa act movie wanafanya, yani wale watu ambao ma celebrity wanafanya sana. Kwa hiyo kuonekana zile alama, kwa sababu inaweza kumfanya mtu anatokea Alama ya round na hii ya kikombe. Kwa hiyo watu wanakuwa wanajiuliza hichi ni kitu gani. Kwa hiyo kuuliza kitu gani tayari inawapelekea watu kufahamu. Sababu mtu ataanza kuingia Google, ata search what is cupping, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho sasa hivi alhamdulillah watu wana mwitikio nacho.
Gharama zake zipoje? Je, kila mtu anaweza akaweza kupata tiba ama la, ili tujue?
Kwa gharama wanasema, kuna msemo anasema matibabu si ghali. Matibabu si ghali ama afya si ghali, kwa sababu mtu anaweza akaenda India anaambiwa andae milioni 50 na anaweza akaitafuta afya na asipate. Na kuna hadithi ambayo tunaisahau sana, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kuna neema mbili ambazo watu wanazisahau: neema ya kuwa na afya na muda wao kufanya kheri. Kwa hiyo tunaweza tukataja gharama, lakini mtu akaona kama ni nyingi, lakini subhanallah si nyingi, kwa sababu neema ya afya, kuna mtu anasema mimi natamani niuze kila kitu nipate na afya tu basi. Kwa hiyo kuhusu gharama inategemea mtu ana tatizo gani, kunakuwa na package mbalimbali. Kwa hiyo labda mtu anasumbuliwa na mgongo, haiwezekani kuwa na gharama yake ikafanana na yule anayesumbuliwa kichwa, mgongo na miguu. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa na gharama yake, lakini tunakuwa tuna ofa. Tunakuwa tuna ofa ya package, labda package ya mwanzo kabisa ambayo inakuwa ile kwa ajili tu ya ku detox. Kawaida inakuwa ni 150,000, lakini sasa hivi tuna ofa inakuwa ni 100,000. Unafanyiwa sehemu 9, unafanyiwa massage, unapatiwa na vifaa. Kwa hiyo hivi vifaa haviwezi kutumia kwa mtu mwingine. Vikitumika kwako ni vya kwako.
Na je, faida ya hii tiba ya hijama mtu anapofanya anapata faida gani?
Kwa faida ziko nyingi. Faida ziko nyingi, lakini tunapendekeza tuipeleke kwanza faida ya mwanzo kabisa kwa kule ilipotokea. Mtume sallam anasema mwenye kuihusia kheri na akaifanya ile kheri anapata malipo sawa na yule mwenye kuihusia. Kwa hiyo unapofanya hijama, cha kwanza umefanya kheri. Ukaenda ukamsimulia mtu akafanya, naye anapata ile kheri ulioifanya wewe ama uliomhusia wewe. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni thawabu. Lakini cha pili, Mtume sallam anasema bora ya tiba kwa wanadamu ni hijama. Kwa hiyo tutachambua inatibu maradhi haya, maradhi haya, maradhi haya. Lakini kwa kauli hiyo moja tu ya kusema kwamba ni bora ya tiba kwa wanadamu kujitibu wenyewe, inatosha kuwa ni tiba ya kila maradhi. Mtu ambaye anasumbuliwa na migraine, matatizo ya kichwa, ana stress yani za kutosha, maana maisha sasa hivi ni stress ya kutosha. Kwa hiyo unapofanya hijama unaruhusu mwili kupumua. Kwa hiyo hijama inafanya mtu anaondokana na stress, anaondokana na maumivu ya kichwa, mtu ana matatizo ya macho, naondokana nayo, mtu ana uvimbe, hijama inasaidia, maradhi ya mgongo, maradhi ya mifupa, maradhi ya shingo, kuta mwingine katika zile pingili zake zinakuwa zina mifupa inasagana, inasaidia pia. Maumivu ya tumbo la hedhi, wengine wanasema chango, mwingine anakuta anakosa kupata mtoto, labda mirija imeziba, matatizo ya uzazi yani kwa wanawake na wanaume. Ni moja ya njia kubwa mtu anaweza akafanya kama kinga kwa ajili ya maradhi ya saratani, kwa sababu saratani inakuwa ni mparaganyiko wa cells. Kwa hiyo unapotoa zile cells ambazo zinaweza zikafanya zikachochea nyingine kuwa kama zile, inaziondosha. Kwa hiyo ni moja ya kinga ya kuwa na saratani. Lakini pia hijama, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kuwa ina siku zake za kufanya. Siku yote mtu anaweza kufanya, lakini kuna yale masiku ambayo yameelekezwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwenye kufanya hijama tarehe 17, 19 pamoja na 21 ya mwezi wa Kiislamu inakuwa ni ponyo kwa maradhi yake yote. Kwa siku yoyote mtu anaweza kufanya, lakini kwa kuzingatia hizi siku, na maana tunarudi tena pale pale, ni bora tiba kwa wanadamu kujitibu wenyewe. Na kwa kitu kingine ambacho watu wengi wanahangaika nacho, nakuta kuna watu nawapelekea mpaka kumwasi Mwenyezi Mungu kwa sababu ya maradhi haya. Sema mtu karogwa, sijui ana sihir, ana hasad. Uislamu ama Qur'an haijaacha kitu. Kwa hiyo kwenye hijama, hata Mtume sallam alipofanyiwa sihir na Makuraish, hii kauli anasema Ibn Qayyim kwenye kitabu chake Tatibu Nabawi kwamba Mtume sallam alifanyiwa Shingoni kwa ajili ya kutibu sihir. Kwa hiyo kwenye matatizo ya sihir, kwenye matatizo ya hasad pia hijama inafaa, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mashaitani wanapoingia kwenye miili yetu wanapitia kwenye mirija ya damu. Kwa hiyo unapotoa ule uchafu direct unatoa tatizo husika ambalo anaweza kusababisha sheitani.
Haya, mmesema kwamba mnapatikana Temeke, Mwembe Yanga, jijini Dar es Salaam. Sasa kwa mtu ambaye yupo hapa visiwani Zanzibar, anawapataje ili kuweza kupata tiba?
Sisi tunakuwa tunakuja kuwatembelea. Kwa hiyo tunapowatembelea tunafanya kambi sehemu. Kwa hiyo inshallah tutapopanga tena kwa ajili ya kuja tutafahamisha sehemu gani ambao tutakuwepo kwa hapa Zanzibar. Lakini kwa Zanzibar hatuna kituo. Tuna kituo tu Dar. Kwa hiyo kwa watu ambao wanahitaji wanatufahamisha, alafu wakishafika idadi ambayo sisi tunahitaji tunakuja na timu yetu kwa ajili ya kuwafanyia.
Sasa watajuaje kama mpo Zanzibar au yaani watajuaje kwamba sasa ndo wanakuja au watafanya nini ili wawapate kiurahisi?
Tutakuja tena hapa hapa. Wanaweza kapitia social media zetu. Kwa Facebook Pure Hijama, akiingia Insta Pure Hijama TZ, TikTok Pure Hijama TZ, akiingia YouTube Pure Hijama. Kwa hiyo kwenye mitandao ya kijamii wanaweza katupata kwa jina hilo la Pure Hijama. Lakini kwa nambari za simu kwa kutafuta WhatsApp pamoja na kupiga simu za kawaida ni namba 0714 24 71 74.
Okay. Haya, umetueleza maana ya hijama, huenda hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Nilikuwa tunaona watu wanafanyiwa fanyiwa, nauliza hii nini?
Ndiyo. Lakini na watu
Sijui. Nikawa najua labda kuna watu wenye maradhi au mtu anasumbuliwa na maradhi fulani basi ndo lazima afanye. Kumbe ni mtu yeyote anaweza akafanya.
kuna maradhi sasa hivi yameenea sana, kuta mtu tu ghafla kapata stroke, lakini kumbe ni sababu damu haitembei vizuri. Kwa hiyo maradhi ni mengi ambayo mtu anaweza akawa nayo mwenyewe hajijui pia kama anayo. Kwa mtu anaweza kuta ghafla anaenda hospitali, anapima, anakutana na tatizo, lakini kumbe tatizo lipo. Kwa hiyo hijama inatumika kama kinga, lakini pia hijama inatumika kama tiba kwa yule ambaye mwenye kuumwa.
Haya, asante sana Dr. Sara.
Shukran.
Lakini wewe kama daktari ambaye tayari sasa unajua faida za kufanya hijama na mtu anapofanya hijama, unamwambia nini mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi juu ya faida au umuhimu wa kufanya tiba ya hijama?
Kuna kauli moja napenda kuwafahamisha sana wagonjwa wangu, yaani ni kitu ambacho very rare labda ukuta daktari kukwambia. Tunahangaika sana mahospitalini, kuta wengine kwa waganga, unakuta sehemu mbalimbali mtu anaenda kwa ajili ya kutafuta matibabu. Lakini tunatakiwa tuelekeze imani zetu kwa Mwenyezi Mungu ili kuweza kupona maradhi yetu. Sababu tunapoelekeza imani zetu pale, automatically Mwenyezi Mungu atakuelekezea kwenye kheri. Lakini si hivyo tu. It's not about hijama sasa. Hijama mbali, lakini ukishamtumainia Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ndo akanisaidia, basi hata kile ambacho unachokifanya, hasa ikiwa ni halali, yani automatically matokeo utayapata. Kwa hiyo sio hijama wala sio panado wala sio chochote. Yani ni kumuelekeza Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu, mimi nina shida hii, basi wewe ndio utakayenisaidia. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa la kuzingatia, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutuponesha tukiwa tunaumwa.
Haya, mi niseme asante sana kwa somo lako la leo la tiba ya hijama. Kama nilivyokuambia kwamba mimi mwenyewe nilikuwa sijui.
Shukran.
Nilikuwa naona tu kwenye mitandao watu wanafanya, lakini nilikuwa sijui wanafanya kitu gani. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe leo nimejifunza
Ndio. Alhamdulillah, imekuwa kheri.
kwamba umuhimu wa kufanya hijama, lakini hijama inanisaidia nini pindi nitakapoifanya.
Ndio.
Niseme asante sana na karibu tena katika studio zetu za Al Fatah TV Online, na ujisikie upo nyumbani kwa ajili ya kutufunza mengi zaidi.
Shukran sana. Inshallah, shukran sana.
Asante. Na mtazamaji, hiyo ndiyo tiba ya hijama ambayo leo tulikuwa tupo na Dr. Sara Nasoro kutoka katika kliniki ya Pure Hijama. Kliniki hii iliyopo Temeke, Mwembe Yanga, jijini Dar es Salaam. Ametufunza umuhimu wa kufanya Hii tiba ya hijama, lakini mtu anapofanya hijama ananufaika na nini? Lakini pia tukumbuke kwamba utunzaji wa afya ni kitu bora zaidi, kwa sababu unapoitunza afya yako pia inakusaidia kuweza kufanya majukumu yako ipasavyo, lakini pia inakusaidia kujiepusha na kupata maradhi bila sababu, maana siku hizi maradhi yamekuwa mengi. Kwa hiyo tujitahidi katika kufanya tiba ili kutunza afya zetu, lakini pia tujitahidi kufanya tiba hii ya hijama kwa sababu inatoa sumu katika damu na damu ambayo sio nzuri katika mwili. Mimi niseme asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki cha Tiba Nasiha. Mimi ni Nuru Mangi, karibu wakati mwingine.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.